Kwani huyu mbunge alipita bila kupingwa kuna ubaya? Yaani mwaka 25 msitupe tabu sisi. Anayegombea mwambieni tu, wewe bwana Edward anatosha, wewe nenda kagombee sehemu nyingine. CCM wewe.
Halmashauri ya wilaya ya Kiteto ina jimbo moja la uchaguzi ambalo ni jimbo la Kiteto likiwa na vijiji 63, vitongoji 278 na limegawanyika katika tarafa 7 zenye jumla ya kata 23. Tarafa hizo ni Makame, Olboroti, Kibaya, Matui, Dosidosi, Sunya pamoja na Kijungu. Jimbo la Kiteto lina madiwani 31 ambapo madiwani wa kuchaguliwa ni 23, madiwani wa viti maalumu ni 8 pamoja na mbunge mmoja wa kuchaguliwa Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau ambaye ushindi wake uliibua hisia mseto kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na wananchi wengi kutokana na furaha ya ushindi wake. Makala hii imejikita katika kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2020 2025 ya uongozi wa mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau akiwa madarakani, na ikiainisha kwa kiasi kikubwa kabisa miradi yote hiyo ya maendeleo iliyofanyika katika sekta mbalimbali, ikibebwa na kauli mbiu isemayo Kiteto tulipotoka, tulipo na tunapokwenda, Rais Samia ni nguzo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau ni msomi wa kiwango cha juu akiwa amesoma digrii ya kwanza ya sheria katika Chuo Kikuu cha Tumaini mjini Iringa, huku akifanya diploma ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo katika Shule ya Sheria Tanzania kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha Stellenbosch kilichopo Cape Town nchini Afrika ya Kusini. Na kwa sasa Mheshimiwa Edward Ole Lekaita mbali ya kuwa mbunge, lakini pia ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Katika ufanisi wake wa kazi, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita amekuwa mshauri mbobezi katika sheria za ardhi, mazingira na wanyamapori NTRI mashirika 9 yaliyofadhiliwa na shirika la Marekani la misaada ya kimataifa USAID kwa miaka mitatu. Hali kadhalika kwa miaka 4 amekuwa kwenye bodi ya mtandao wa mashirika zaidi ya 250 duniani ya mambo ya ardhi akiwa mwakilishi kutoka Afrika, ambapo makao makuu yake yako Rome nchini Italia.
Naitwa Edward Ole Lekaita, ni mbunge wa Kiteto. Nimekuwa mbunge wa Kiteto kwa miaka 5 sasa. Na safari hii ya maendeleo ya Kiteto ilianza 2020. Tarehe 27 na tarehe 28 mwezi wa 9 alikuja Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais, Kiteto kunitafutia kura. Wana Kiteto walizungumza mambo mengi sana ambayo ilikuwa ni changamoto. Kulikuwa na mambo mahususi karibu 40 ambayo wana Kiteto walikuwa wamemuelezea Dr. Samia kipindi hicho alipokuja kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Magomvi kati ya wakulima na wafugaji ilikuwa ni jambo kubwa sana. Wanaofuga walikuwa wanasema watu wanalima maeneo ya mifugo, na wanaolima wanasema wale wanaofuga wanaingiza ng'ombe mashambani. Kwa hiyo kulikuwa na kutokuwepo na maelewano. Lakini jingine, maji. Maji ni changamoto kubwa mno. Wakati tunatafuta kura, asilimia ya upatikanaji wa maji Kiteto ilikuwa ni asilimia karibu 37. Huko vijijini hali ilikuwa ni hatari zaidi. Na miundombinu ya mji wetu pale Kibaya ambao ndio makao makuu ya wilaya, miundombinu yake ilikuwa ni ya zamani, mabomba yanavuja. Kwa hiyo kwa kweli swala la maji lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ndani ya miaka 5 tumepata zaidi ya shilingi bilioni 157 ndani ya miaka hii mitano. Ndio pesa ambayo Dr. Samia ameleta na imetibu miradi yote. Na kwa mfano kwenye kata zile, kati ya kata 6 ambazo hazikuwa na sekondari, sasa tunazungumza habari ya kata 5 zimejengwa sekondari. Kwa tumebakiza moja tu. Lakini zile shule shikizi zote 18 zimejengwa. Lakini miundombinu ya hospitali yetu ya wilaya tumejenga majengo matatu makubwa sana. X-ray ile ambayo tulikuwa inatusumbua tumepata digital kabisa. Tumepata magari matatu manne ya hospitali, mawili matatu ambulance na zingine mbili za dawa. Tumepata magari ya TARURA, RUWASA, TASAF, elimu sekondari. Lakini vile vile tumepata pesa, tumemalizia jengo la halmashauri, ofisi ya DC vile vile inajengwa, TAKUKURU mpata ofisi mpya. Na kwa hiyo kwa kweli taa za barabarani kwenye ule mji wetu sasa inachangamka, mji wetu wa Kibaya.
Lakini pesa za barabara ziliongezeka na tumefungua mabarabara mengi sana na yamejengwa madaraja makubwa ya mawe yale ya juu kabisa. Kwa hiyo ukienda mbele huko, ukienda Matui, ukienda Ngusero, ukienda Sunya. Lakini kwa miaka yote hii mitano, kazi kubwa ambayo tulifanya ni kuleta maelewano baina ya wakulima na wafugaji, na kubwa ilikuwa tu ni kusimamia mipango na haki ya kila mtu. Aliyelima eneo lake lilindwe na anayefuga eneo lake vile vile lilindwe, litambuliwe. Lakini tukajenga mahusiano kati ya wakulima na wafugaji. Lakini kubwa pia tukaelimisha watu, kwa sababu walishagawanyika tu. Unakuta leo mfugaji mmoja hivi akiingiza leo ng'ombe shambani, hatuwezi kuita kwamba ni ugomvi wa mkulima na mfugaji, kwa sababu huyu ni mtu mmoja na ng'ombe zake, wala hajatumwa na jamii yake kwenda kuweka ng'ombe, wala ng'ombe zake sio za jamii nzima. Ama akitoka mmoja akalima maeneo ya mifugo, tumeendelea pia kuelimisha kwamba huu hauwezi kuwa ni ugomvi wa wakulima na wafugaji, ni mtu mmoja tu ambaye ana tabia zake, amekwenda amelima eneo hilo. Lakini vile vile tumepata pesa za kujenga gala kubwa ambalo ni kama gala na ni soko sasa. Kwa hiyo wakulima wetu sasa wana sehemu nzuri, gala kubwa la kisasa liko pale Ngusero, ambayo sasa hivi ndio imekuwa kama soko vile vile. Kwa ile changamoto ile ya kupoteza 40% ya mavuno kutokana na kukosa sehemu za kuhifadhia, tumepata majawabu yake. Lakini maji kila mahala, tumepata shule za msingi mbili mpya, tumejenga madarasa mapya mengi ya sekondari na mengi ya shule ya msingi. Kwa hiyo kwa kweli Dr. Samia kazi hii ya miaka mitano ni kama sijui ni kwa sababu alikuja kunitafutia kura, kwa sababu kila jambo ambalo nimekuwa nikizungumza bungeni imepata majawabu yake. Kwa hiyo kwa kweli wana Kiteto wana kila sababu ya kumshukuru sana Dr. Samia ndani ya miaka hii yake mitano. Kwa kweli ukilinganisha mambo yaliyofanyika Kiteto na changamoto tulizokuwa nazo. Kwa mfano tumejenga minara ya simu karibu 18. Kwa vile vijiji vyote karibu 20 na kitu vilikuwa hazina mawasiliano ya simu, leo ipo miradi ya maji, zahanati nyingi tumejenga. Radio Tanzania kwa mara ya kwanza mtambo umejengwa na kuanzia mwezi wa 5 mwezi wa 6 nadhani ndio imezinduliwa. Kwa ukiangalia kiujumla zile bilioni 157 ambayo alileta Dr. Samia Kiteto ndio hasa imejibu changamoto za kimaendeleo za wananchi wa Kiteto. Kwa kweli mimi kama mbunge nimefarijika sana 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 kwamba ndani ya kipindi hiki cha miaka mitano ya Dr. Samia Kiteto imetoka mbali sana. Hata VETA leo, VETA mradi mkubwa wa VETA unaendelea zaidi ya bilioni 3. Kwa kweli Dr. Samia amegusa karibu kila sekta. Vile vijiji vyote 29 ambavyo havikuwa na umeme vimepata umeme, sasa tunakwenda kwenye vitongoji. Kwa hiyo ukilinganisha miaka, na kusudia kabisa kusema ndani ya miaka mitano hii ya Dr. Samia tumepata maendeleo pengine ya miaka 20-30 ya Kiteto ukichanganya tulichopata katika kipindi hiki. Kwa hiyo kwa kweli ukizungumza leo na wananchi wa Kiteto karibu kila mahala, hakuna mahala ambapo hakuna miradi ya maendeleo. Vituo vya afya vile tuna vituo vya afya vitatu vya tarafa vinaendelea, mbili tayari, moja ya Makame ndio inaendelea kujengwa. Na kwa hiyo kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana, hakuna mahala hatujagusa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa kweli mimi ni wakaribisheni kuona miradi ya maendeleo karibu kila kona ya Kiteto na wananchi wanaona wenyewe.
Tangu mwaka 2020 Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau alipoapishwa kwa mbunge wa jimbo la Kiteto mkoani Manyara, miradi mingi katika jimbo la Kiteto imeanzishwa, huku mingine ikiwa katika hatua mbalimbali za ukamilishaji na mingine ikiwa inaendelea na utekelezaji wake kwa mujibu wa ilani ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Katika kipindi cha miaka mitano, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 156 milioni 413 laki 695 elfu 240.10 kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Yapo mafanikio mengi, lakini haya tutayabainisha kwa uchache wake. Tukianzia katika kata ya Njoro, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, imekamilisha Ujenzi wa jengo la OPD, mama na mtoto, maabara, upasuaji, jengo la kufulia, kichomea taka na nyumba ya watumishi katika kituo cha afya Mwanya kwa gharama ya shilingi milioni 693.2 pamoja na ununuzi wa vifaa tiba vya shilingi milioni 300. Serikali imekamilisha ujenzi wa matundu ya vyoo 11 katika shule ya msingi Mwanya ambapo jumla ya shilingi milioni 12.1 zimetumika. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyoo matundu 12 katika shule ya msingi Matereka kwa gharama ya shilingi milioni 13.2. Serikali imekamilisha ujenzi wa matundu ya vyoo 10 na vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Ildorkon kwa gharama ya shilingi milioni 92.3. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa katika shule shikizi ya Ormemei kwa gharama ya shilingi milioni 120 pamoja na ukamilishaji wa nyumba moja ya mwalimu kwa gharama ya shilingi milioni 50. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 8 katika shule ya msingi Njoro kwa gharama ya shilingi milioni 66.6. Serikali pia imekamilisha ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo, umaliziaji wa chumba kimoja cha maabara katika shule ya sekondari Njoro kwa gharama ya shilingi milioni 159.4. Serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kupaua ofisi ya kijiji cha Chang'ombe. Serikali imejenga bwawa la maji Njoro kwa gharama ya shilingi milioni 45, japo kutokana na mvua kubwa zilizonyesha mwaka huu maji yalipasua bwawa hilo. Katika kata ya Olboroti, serikali inaendelea na ujenzi wa madarasa na ofisi katika shule ya msingi Mwitikila ambapo hadi hivi sasa kiasi cha shilingi milioni 15 kimetumika. Serikali imetengeneza madawati 143 kwa ajili ya shule ya msingi Kiperesa kwa gharama ya shilingi milioni 11.4. Serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa maji Kiperesa ambapo hadi sasa jumla ya shilingi milioni 322.6 zimetolewa. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa matundu ya vyoo 32 na ukamilishaji wa boma moja na chumba cha darasa katika shule ya msingi Chekanao kwa gharama ya shilingi milioni 47.7. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa, umaliziaji wa chumba kimoja na maabara katika shule ya sekondari Kiperesa kwa gharama ya shilingi milioni 75 pamoja na kiasi cha milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Kiperesa. Katika kata ya Makame, serikali imeendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Makame kwa gharama ya shilingi milioni 86. Ujenzi wa shule mpya na mabweni mawili shule ya sekondari Makame kwa gharama ya shilingi milioni 736. Serikali imekamilisha ujenzi wa bwalo katika shule ya msingi Makame kwa gharama ya shilingi milioni 105.9. Katika kata ya Ndedo, serikali imekamilisha ukarabati wa jengo la mama na mtoto, kichomea taka na ujenzi wa maabara katika zahanati ya Ndedo na choo cha ofisi ya kijiji cha Ndedo kwa gharama ya shilingi milioni 86.7. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa katika shule ya sekondari Ndedo kwa gharama ya shilingi milioni 80. Serikali imekamilisha vilevile ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1 katika shule ya msingi Ngabolo kwa gharama ya shilingi milioni 101.1 pamoja na ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa viwili na ofisi moja kwa gharama ya shilingi milioni 135. Katika kata ya Partimbo, serikali imekamilisha ujenzi wa zahanati ya Napilikunya na ujenzi wa vyoo matundu matatu kwa gharama ya shilingi milioni 107. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na nyumba moja ya mwalimu katika shule shikizi ya Napilikunya kwa gharama ya shilingi milioni 150. Serikali imekamilisha ujenzi wa choo matundu 8 shule shikizi ya Olgeshu kwa gharama ya shilingi milioni 160. Serikali imekamilisha ujenzi wa choo matundu 8 katika shule shikizi ya Olengashu kwa gharama ya shilingi milioni 106 pamoja na ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa matatu, ofisi moja na vyoo matundu 8 katika shule ya msingi Mbeli kwa gharama ya shilingi milioni 81.3 sambamba na kutengeneza na kununua viti 50, meza 50 na bendera 4 katika shule ya msingi Mbeli kwa gharama ya shilingi milioni 5. Serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa ya awali ya mfano na ujenzi wa choo matundu 19 katika shule ya msingi Mbigiri kwa gharama ya shilingi milioni 122. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na choo matundu 8 katika shule shikizi ya Eseki kwa gharama ya shilingi milioni 48.8. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Partimbo kwa gharama ya shilingi milioni 28. Serikali imekamilisha ujenzi wa tenki la maji lita 60,000, kichomea taka na shimo la kutupia kando la nyuma katika zahanati ya Ilera kwa gharama ya shilingi milioni 31. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi na Langton kwa gharama ya shilingi milioni 63.6. Serikali inaendelea na ujenzi wa chuo cha ufundi VETA wilaya ya Kiteto kwa gharama ya shilingi bilioni 1.672. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari Partimbo kwa gharama ya shilingi milioni 201.9. Serikali imekamilisha mradi wa upanuzi wa machinjio Partimbo kwa gharama ya shilingi milioni 17. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji Kibaya Mnadani Partimbo kwa gharama ya shilingi milioni 376.171. Serikali ipo katika hatua ya manunuzi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ukarabati wa mradi wa maji Ilera Iseki kwa gharama ya shilingi milioni 237. Katika kata ya Namelok, serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa, ujenzi wa choo matundu 10, ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu katika shule shikizi ya Ndepes kwa gharama ya shilingi milioni 161. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa na matundu ya vyoo katika shule ya msingi Namalok kwa gharama ya shilingi milioni 121.3. Serikali ipo katika hatua ya ukamilishaji wa ujenzi wa shule mpya ya msingi Oloimugi kwa gharama ya shilingi milioni 350. Serikali imekamilisha ujenzi wa nyumba moja ya mwalimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Edward Olelekaita kwa gharama ya shilingi milioni 90. Serikali imekamilisha ujenzi wa zahanati ya Njia Panda kwa gharama ya shilingi milioni 25. Serikali imekamilisha ujenzi wa choo matundu 8 katika shule shikizi ya Oprikata kwa gharama ya shilingi milioni 8.8. Katika kata ya Bwagamoyo, serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji Bwagamoyo Kageze kwa gharama ya shilingi milioni 420. Serikali imekamilisha pia ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Msente kwa gharama ya shilingi milioni 20. Serikali imekamilisha ujenzi wa jengo la utawala huku ikiwa inaendelea na ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi na ujenzi wa nyumba 4 za wakuu wa idara katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Serikali inaendelea na ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na jengo la ofisi ya katibu utawala wa wilaya iliyopo katika kata ya Kibaya kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 9 vya madarasa na matundu 8, umaliziaji wa ujenzi wa bwalo katika shule ya sekondari Kiteto kwa gharama ya shilingi milioni 259.4. Katika kata ya Kaloleni, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama imekamilisha ujenzi wa vyumba 6 na ukarabati wa chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari Bwakalo kwa gharama ya shilingi milioni 137.5. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji majengo mapya Kaloleni kwa gharama ya shilingi milioni 479.5. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 8, kununua na kutengeneza madawati 62 shule ya msingi Kaloleni kwa gharama ya shilingi milioni 52.7. Katika kata ya Kibaya, serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa boma moja, chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Boma kwa gharama ya shilingi milioni 12.5. Serikali inaendelea na ujenzi wa ofisi mpya TFS wilaya ya Kiteto ambazo kwa sasa zimeanza kutumika ikiwa zimegharimu shilingi milioni 180. Serikali imekamilisha ujenzi wa majengo ya OPD, mama na mtoto na maabara katika hospitali ya wilaya kwa gharama ya shilingi milioni 958.99. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 21 ya vyoo katika shule ya msingi Chemchem kwa gharama ya shilingi milioni 52.555. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Kibaya kwa gharama ya shilingi milioni 40. Ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa na ujenzi wa matundu ya vyoo 23 katika shule ya msingi Ngarenaro kwa gharama ya shilingi milioni 31.3. Serikali vilevile inaendelea na upanuzi wa skimu ya maji Kibaya mjini kwa gharama ya shilingi milioni 334.287. Katika kata ya Chapakazi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, imekamilisha ujenzi wa boma la zahanati ya Engusero Engine kwa gharama ya shilingi milioni 52.
Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa kichomea taka zahanati ya Osteti kwa gharama ya shilingi milioni 16. Serikali imekamilisha upanuzi wa vyumba vya madarasa viwili na ofisi katika shule ya msingi Osteti kwa gharama ya shilingi milioni 6. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa matatu na choo matundu matatu katika shule ya msingi Chapakazi kwa gharama ya shilingi milioni 81.3. Na vile vile serikali imekamilisha ujenzi wa josho la kijiji cha Chapakazi kwa gharama ya shilingi milioni 18. Katika kata ya Matui, serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa, ofisi moja na matundu 8 ya vyoo katika shule ya msingi Matui kwa gharama ya shilingi milioni 55.7. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa ukamilishaji wa wodi ya wanawake na wanaume katika zahanati ya Matui kwa gharama ya shilingi milioni 150. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji Chapakazi Matui kwa gharama ya shilingi milioni 634.28. Ujenzi wa shule mpya ya sekondari Nasa Matui kwa gharama ya shilingi milioni 470. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 8 katika shule ya msingi Azimio kwa gharama ya shilingi milioni 66.6, na serikali imekamilisha ujenzi wa shule mpya ya msingi Azimio A kwa gharama ya shilingi milioni 540.3. Katika kata ya Bwawani, serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 8 katika shule ya msingi Bwawani kwa gharama ya shilingi milioni 75. Ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa katika shule ya sekondari Matui kwa gharama ya shilingi milioni 80. Serikali imekamilisha ujenzi na upanuzi wa mradi wa maji wa Zamtima Bwawani kwa gharama ya shilingi milioni 119.442. Katika kata ya Ndirgish, serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa boma moja la chumba cha darasa katika shule ya msingi Ndirgish kwa gharama ya shilingi milioni 12.5. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na choo matundu matatu katika shule ya msingi Taigo kwa gharama ya shilingi milioni 68.8. Serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi ofisi ya kijiji cha Taigo sambamba na kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Ndirgish. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Muungano kwa gharama ya shilingi milioni 6.7. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa, ujenzi wa choo matundu 6 katika shule ya Shikizi ya Doti kwa gharama ya shilingi milioni 46. Serikali imekamilisha ujenzi wa boma la zahanati ya Ndirgishi kwa gharama ya shilingi milioni 70. Serikali imekamilisha ujenzi wa shule mpya ya kata ya Ndirgishi kwa gharama ya shilingi milioni 584.28. Katika kata ya Magungu, serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji Magungu Nati kwa gharama ya shilingi milioni 730.289. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 6 shule ya msingi Emarti kwa gharama ya shilingi milioni 46.6. Ukamilishaji wa boma moja, chumba cha darasa na ofisi katika shule ya msingi Magungu kwa gharama ya shilingi milioni 18.5. Serikali imekamilisha ujenzi wa tenki la maji lita 60,000 na choo matundu matatu zahanati ya Emarti kwa gharama ya shilingi milioni 22.577. Serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Emarti. Serikali imekamilisha ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya sekondari Magungu kwa gharama ya shilingi milioni 20. Serikali imenunua vifaa tiba kwa ajili ya zahanati ya Magungu kwa gharama ya shilingi milioni 20. Katika kata ya Songambele, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, imekamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 8 katika shule ya msingi Orkine kwa gharama ya shilingi milioni 71.372. Serikali imekamilisha umaliziaji wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule shikizi ya Chamalenge kwa gharama ya shilingi milioni 6.4. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa katika shule ya sekondari Orkine kwa gharama ya shilingi milioni 77.5. Serikali ipo katika hatua ya manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa ukarabati wa mradi wa maji Orkine ambapo jumla ya shilingi milioni 421 zitatumika. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa kichomea taka katika zahanati ya Songambele kwa gharama ya shilingi milioni 16. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na ukarabati wa ofisi katika shule ya msingi Songambele kwa gharama ya shilingi milioni 64. Serikali imekamilisha vile vile Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule shikizi ya Emurutoto kwa gharama ya shilingi milioni 60. Katika kata ya Dosidosi, serikali ipo katika hatua ya ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya watumishi na ukarabati wa chumba cha kujifungulia na ujenzi wa tenki la maji lita 30,000 katika zahanati ya Nchinila kwa gharama ya shilingi milioni 63.627. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Esuguta kwa gharama ya shilingi milioni 283.765. Serikali inaendelea na ukamilishaji wa jengo la maabara, jengo la mama na mtoto na ujenzi wa tenki la maji lita 60,000, kichomea taka, miundombinu ya kunawia mikono na shimo la kutupia kondo la nyuma katika zahanati ya Dosidosi kwa gharama ya shilingi milioni 128. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 8 katika shule ya msingi Dosidosi kwa gharama ya shilingi milioni 106.6. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Dosidosi kwa gharama ya shilingi milioni 40. Katika kata ya Engusero, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa maji Nchinila Engusero kwa gharama ya shilingi bilioni 1.617. Serikali imefanya ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu katika shule ya msingi Ngipa kwa gharama ya shilingi milioni 6. Serikali imefanya ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja katika shule ya msingi Engusero kwa gharama ya shilingi milioni 24. Ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, umaliziaji wa ujenzi wa bwalo katika shule ya sekondari Engusero kwa gharama ya shilingi milioni 140. Serikali imekamilisha ujenzi wa jengo la maabara, jengo la upasuaji na jengo la mama na mtoto na ujenzi wa kichomea taka sambamba na ununuzi wa vifaa katika kituo cha afya Engusero kwa gharama ya shilingi milioni 666. Serikali imekamilisha ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao kwa gharama ya shilingi bilioni 1.190. Katika kata ya Kijungu, serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Kijungu kwa gharama ya shilingi milioni 208. Serikali imekamilisha mradi wa umaliziaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ujenzi wa choo matundu 8 katika shule shikizi ya Lerugu kwa gharama ya shilingi milioni 14.5. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa, ujenzi wa choo matundu 8 katika shule shikizi ya Ngapapa kwa gharama ya shilingi milioni 88.8. Serikali imekamilisha ujenzi wa choo matundu 6 shule shikizi ya Kona kwa gharama ya shilingi milioni 6.6. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Kijungu kwa gharama ya shilingi milioni 40. Serikali inaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa jengo la OPD mama na mtoto, maabara, upasuaji, jengo la kufulia na kichomea taka katika kituo cha afya Kijungu kwa gharama ya shilingi milioni 695.729. Katika kata ya Lolera, serikali imekamilisha ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1, ujenzi wa choo matundu 10 katika shule ya msingi Amei kwa gharama ya shilingi milioni 80.77. Serikali imekamilisha umaliziaji wa chumba kimoja cha darasa, ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu katika shule ya msingi Lembupuli kwa gharama ya shilingi milioni 12. Serikali inaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa madarasa 4 na ofisi moja ya walimu, ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1, ukarabati wa choo cha shule, kuchangia mfuko wa madawati wilaya katika shule ya sekondari Rorela kwa gharama ya shilingi milioni 301. Katika kata ya Lengatei, serikali inakamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na choo matundu 6 katika shule ya msingi Lengatei kwa gharama ya shilingi milioni 74.4. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa ukamilishaji wa boma moja, chumba cha darasa na matundu 7 ya vyoo katika shule ya msingi Kurash kwa gharama ya shilingi milioni 26.1. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 4 na choo matundu 3 katika shule ya msingi Zambia kwa gharama ya shilingi milioni 106.3. Ukamilishaji wa boma moja, chumba cha darasa katika shule ya msingi Lesoiti ambapo gharama ya shilingi milioni 12.5 imetumika. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi katika shule ya msingi Engong'ari Olkiti kwa gharama ya shilingi milioni 74.9. Serikali ipo katika hatua ya msingi ya ujenzi wa shule ya msingi Armaroroi kwa gharama ya shilingi milioni 74.9. Katika kata ya Sunya, serikali imekamilisha ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya sekondari Sunya kwa gharama ya shilingi milioni 20. Serikali imefanya Ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Ndilali kwa gharama ya shilingi milioni 12.5. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa, ofisi moja na vyoo matundu 28 katika shule ya msingi Sunya kwa gharama ya shilingi milioni 134.6. Serikali imekamilisha ujenzi wa kichomea taka na ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji wa lita 100,000, miundombinu ya kunawia mikono na stendi ya tenki la maji la juu katika kituo cha afya Sunya kwa gharama ya shilingi milioni 37.750. Serikali imenunua vifaa tiba vya shilingi milioni 25 sambamba na ukamilishaji wa boma la zahanati ya Olgira kwa gharama ya shilingi milioni 50. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Sunya kwa gharama ya shilingi milioni 123.637. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, matundu ya vyoo 18 katika shule ya msingi Olgira kwa gharama ya shilingi milioni 59.8. Ukamilishaji wa maboma mawili ya vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Masera kwa gharama ya shilingi milioni 31.250. Serikali ipo katika hatua ya ukamilishaji wa ujenzi wa soko la mazao Sunya kwa gharama ya shilingi milioni 42. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa katika shule ya msingi Lengatei kwa gharama ya shilingi milioni 71. Katika kata ya Laiseri, serikali ipo katika hatua ya manunuzi ya ujenzi na ukarabati wa mradi wa maji Laiseri Dongo, mradi utakaogharimu jumla ya shilingi bilioni 7.259. Serikali ipo katika hatua ya ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Engusero Sidan kwa gharama ya shilingi milioni 63.6. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, ujenzi wa choo matundu 8 katika shule shikizi ya Kinangali kwa gharama ya shilingi milioni 68.8. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa vyoo matundu 24 katika shule ya msingi Kiteto kwa gharama ya shilingi milioni 40. Serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa ukarabati wa boma moja na chumba cha darasa katika shule ya msingi Ndotoi kwa gharama ya shilingi milioni 12.5. Serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Ndotoi kwa gharama ya shilingi milioni 125. Ukamilishaji wa boma la zahanati ya Engusero Sidan kwa gharama ya shilingi milioni 26.858. Katika kata ya Dongo, serikali imekamilisha ujenzi wa shule mpya ya msingi Chang'ombe kwa gharama ya shilingi milioni 540.3. Serikali imekamilisha ujenzi wa umaliziaji wa vyumba vinne vya madarasa katika shule ya msingi Dongo kwa gharama ya shilingi milioni 50.3, ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa, ujenzi wa choo matundu 8 katika shule shikizi ya Naisuya kwa gharama ya shilingi milioni 48, ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, umaliziaji wa maabara katika shule ya sekondari Dongo kwa gharama ya shilingi milioni 90, ujenzi wa tenki la maji lita 100,000, stendi ya tenki na ununuzi wa tenki la juu la lita 5,000 katika zahanati ya Dongo kwa gharama ya shilingi milioni 22.185. Katika miradi ya umeme, kuhusu utekelezaji wa huduma ya umeme katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto, vijiji vyote 63 vina huduma ya umeme ambavyo ni sawa na 100%. Hali kadhalika, halmashauri ya Kiteto ina jumla ya vitongoji 279 ambapo vitongoji 161 vina huduma ya umeme sawa na 57.7%, huku vikiwa vimesalia vitongoji 118 pekee ambavyo havina huduma ya umeme sawa na 42.3%. Katika kipindi cha mwaka 2020 2025, jumla ya vitongoji 124 kupitia mradi wa wakala ya nishati vijijini REA vimepatiwa umeme kwa kupitia mawanda ya kufanyia kazi kwa laini kubwa ikiwa ni kilomita 640 na laini ndogo ikiwa ni kilomita 189 na ikiwa imegharimu takriban shilingi bilioni 43.947. Hali kadhalika katika kipindi hicho cha mwaka 2020 2025, jumla ya vitongoji 29 kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO vimepatiwa huduma ya umeme kwa kupitia mawanda ya kufanyia kazi kwa laini kubwa ikiwa ni kilomita 8 na laini ndogo ikiwa ni kilomita 10 sawa na gharama ya shilingi bilioni 2.453. Miradi ya maji. Hadi kufikia Februari 2025, hali ya huduma ya maji vijijini inapatikana kwa watu 213,137 kati ya watu 327,902 waishio vijijini, ikiwa ni sawa na 65%, huku hali ya huduma ya maji mjini ikiwa inapatikana kwa watu 17,571 kati ya watu 24,403 waishio mjini Kibaya, ikiwa ni sawa na asilimia 70.2. Sekta ya barabara. Sekta ya barabara yani TARURA na TANROADS imepokea kiasi cha shilingi bilioni 14.522 zikiwa ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya barabara kwa ajili ya kujenga madaraja, kujenga mitaro, kufunga taa za barabarani katika eneo la mji wa Kibaya sanjari na kuimarisha barabara zilizopo, yani routine maintenance. Kati ya fedha hizo, kwa upande wa wakala ya barabara vijijini na mjini TARURA, kiasi cha shilingi bilioni 9.210 kimetolewa na kazi zimefanyika, huku kwa upande wa barabara ambazo zipo chini ya wakala ya barabara Tanzania TANROADS jumla ya shilingi bilioni 5.311 zimetolewa. Sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano imepokea kiasi cha shilingi bilioni 4.230 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya mawasiliano, ambapo kiasi cha bilioni 3.7 kimetumika kwa ajili ya ujenzi wa minara 21 kwa watoa huduma ya mawasiliano wilayani. Shilingi milioni 80 zimetumika kwa ajili ya mradi wa kuboresha huduma za mawasiliano ya simu kwa kuongeza teknolojia za 3G na au 4G kwa TTCL na Airtel, na shilingi milioni 450 zimetumika kwa ajili ya mradi wa kuboresha usikivu wa TBC kwa kujenga mnara wa kurusha matangazo ya redio wilayani Kiteto. Wilaya ya Kiteto haiko nyuma kwenye mapambano dhidi ya rushwa na utawala bora. Katika kuimarisha sekta hiyo ya utawala bora, serikali imetoa jumla ya shilingi milioni 285 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kiteto, sambamba na ujenzi wa uzio wa kiwanja cha ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kiteto.
Wananchi wa Kiteto, mambo mlionituma, changamoto tulizokuwa nazo miaka mitano, majibu mnayo, miradi mmeona wenyewe. Ambaye alikuwa hana maji leo ana maji, ambaye alikuwa hana shule ana shule, ambaye VETA ambayo tulikuwa hatuna ipo, hospitali yetu kila pahala, ambaye alikuwa hana umeme sasa ana umeme. Tumepiga hatua. Sisemi kwamba tumemaliza changamoto zetu zote za miaka mitano, lakini kwa hatua tuliopiga kwa miaka hii mitano, kwa kweli kama mbunge wenu nafarijika sana kwamba kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi 2025-30 kwa kazi kubwa kwa kweli ambayo amefanya, na kazi kubwa ambayo kwa kweli tunatakiwa kufanya, na shukrani yetu ni kumpigia kura nyingi sana Dr. Samia Oktoba mwaka huu, lakini vile vile Chama cha Mapinduzi ili ipate kura nyingi sana. Kwa sehemu pekee ya kuonyesha furaha ambazo naona kila mahala nikienda kwenye ziara, wananchi wakifurahia miradi ambayo imefanyika kwa kipindi hiki, zawadi pekee kwa Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia ni moja tu, ni kuongeza kura nyingi sana. Na mimi kwa kweli kama mbunge wenu nafarijika kusema hii kazi ambayo imefanyika kwa miaka mitano imenifariji sana, niwashukuruni sana kwa ushirikiano wenu mlionipa, na niseme wazi kwamba niko tayari mnitume tena na kazi iendelee. Kazi tuliyofanya kwa miaka mitano, tunataka kazi hii iendelee. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tangu mwaka 2020 Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau alipoapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Kiteto mkoani Manyara, miradi mingi katika jimbo la Kiteto imeanzishwa, huku mingine ikiwa katika hatua mbalimbali za ukamilishaji na mingine ikiwa inaendelea katika kipindi cha miaka mitano. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 156 milioni 413 laki 695,240.10 kwa ajili ya miradi ya maendeleo wilayani Kiteto katika mkoa wa Manyara. Na hii ndiyo makala maalumu iliyoangazia mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika jimbo la Kiteto mkoani Manyara, likiongozwa na mwanasiasa kijana ambaye taifa la Tanzania linajivunia weledi, busara, uchapakazi, uadilifu, nidhamu, utii na uchamungu, ambaye katika kipindi cha muda mfupi ameibua hisia mseto bungeni kutokana na uwezo wake wa ujenzi wa hoja kuhusu mambo yanayohusu wananchi wake, msomi wa digrii mbili za sheria ndani na nje ya nchi, mshauri mbobezi kwenye masuala ya kisheria hususan sheria ya ardhi, mazingira na wanyama, akifanya kazi hiyo ndani na nje ya nchi. Na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, mbunge wa jimbo la Kiteto mkoani Manyara.